Hot girls and boys, je, ni muda gani sahihi wa kujiingiza kwenye mahusiano? Mara nyingi si vijana huwa tunajiingiza kwenye mahusiano muda usio sahihi na kupelekea kuumiza roho na kupoteza muda. Sasa leo tunakuletea tips 5 ambazo zitakuelewesha wewe kijana ni nini cha kufanya kabla hujaingia kwenye mahusiano.
Na tip yetu ya kwanza, elewa mahusiano ni nini. Kabla ya kuingia kwenye mahusiano, unatakiwa kujua ni vitu gani ambavyo vinaweza vikafanya mahusiano yawe stable au mahusiano yawe thabiti. Kwanza, kwenye mahusiano kuna vitu vingi. Kwenye mahusiano kuna upendo, kwenye mahusiano kuna kukosana baina ya pande mbili, wewe na mwenza wako. Pia kwenye mahusiano kuna kila mmoja ana madhaifu yake. Kwa hiyo tunatakiwa ujue kabla ya kuingia kwenye mahusiano utakabiliana vipi na madhaifu ya mwenzio.
Na muda mwingine tunahitaji kuingia kwenye mahusiano ili tujue mahusiano yanataka nini na yana nini. Hivyo unaweza kusoma majarida, vile vile kusikiza story mbalimbali kutoka kwa ndugu au marafiki za mahusiano ambazo zitakupelekea kujua kwenye mahusiano kuna vitu fulani. Maana mara nyingi kwenye mapenzi vitu vingi vina relate. Ukishapata story mbalimbali kutoka kwa ndugu na jamaa, utajua basi ni vitu gani vinahitajika na vitu gani havihitajiki.
Na tips namba 2, je, umetimiza unayotaka kama kijana au binti?
Vijana wengi huwa tukifikia kwenye stage ile ya ukuaji, huwa tunapenda starehe, tunapenda kuenjoy, tunapenda kusafiri. Lakini ukiwa kwenye mahusiano vile vitu vinaweza vikawa vigumu kidogo. Hivyo ni vyema ukamaliza kwanza vile vitu, maana siku utakapoingia kwenye mahusiano sio rahisi mpenzi wako au uliingia naye kwenye mahusiano akaelewa kwamba huyu mtu wangu anapenda kuenda club, huyu mtu wangu anapenda kusafiri, anapenda kunywa pombe, anapenda kwenda bar. Kwa hiyo mara nyingi inabidi tuwe tunamaliza kwanza vitu vyetu, ndio Waswahili wanasema kumaliza ujana. Maliza ujana, jitambue, then ingia kwenye mahusiano kwa muda sahihi.
Tip namba 3, unatakiwa uingie kwenye mahusiano ukishakuwa stable.
Tunamaanisha kuwa stable ni kiakili. Je, vile vitu ambavyo unavisikia kwenye mahusiano, kuna changamoto nyingi, kuna madhaifu ya mwenza wako na wewe pia utakuwa na madhaifu, atakukosea. Je, utaweza kuvihimili vile vitu? Na je, siku mtakapoachana huyo mtu wako na mpenzi wako, je, utaweza kusustain? Isije ikawa ndio ile mmeachana unaanza heartbreak, unajifikiria kujiua, unalia, unakuwa mlevi. Inatakiwa ufikirie yote hayo kabla hujaingia kwenye mahusiano, uweze kujihimili wewe mwenyewe, uwe strong. Tip namba 4, ukishamsahau ex wako.
Watu wengi kwenye mahusiano anakuta alikuwa na mahusiano mengine, sasa ameachwa au wameachana huko, anataka kuingia kwenye mahusiano mengine. Anaingia kwenye mahusiano ili amkomeshe yule wa nyuma. Hiyo inaweza ikawa sababu mojawapo ya mahusiano yale mapya kuvunjika mapema. Kwa hiyo unapoingia kwenye mahusiano unatakiwa uwe umeshamsahau ex.
Tip ya 5, subiri muda ufike.
Inasemekana mapenzi yaliyochukua muda kidogo kusomana hayadumu. Kwa hiyo unapotaka kuingia kwenye mahusiano, hebu angalia mtu unayetaka kuingia naye kwenye mahusiano, umedumu naye kiurafiki kwanza kwa muda gani, umemjua kiasi gani, umemsoma kwa muda gani. Inaweza kukupa sababu kubwa kuingia naye kwenye mahusiano na ukaanza mahusiano. Hizo ni tips 5 za HotGB. Ulikuwa na mimi Neema.
Mimi Jacline, kwaheri.